Assalamu alaikum mtazamaji wa ZBC popote pale unapotuangalia. Ifuatayo ni taarifa ya habari, msomaji Amina Mkombe, mkalimani Rukai Haji Yusufu. Kwanza muhutasari wake. Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema Zanzibar imeamua kujiimarisha katika sekta ya biashara na uwekezaji. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amewakumbusha waumini wenye uwezo kuendelea kujenga nyumba za ibada ili kufikia daraja la uchamungu. Kimataifa, Joe Biden ametangaza mpango wake wa kupambana na janga la COVID-19. Upande wa biashara, soko la vitoweo nchini limepanda bei kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Na katika michezo, wasanii nchini wameomba kutafutiwa ufumbuzi matatizo yanayowakabili katika kazi zao za sanaa. Habari kamili. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Hussein Mwinyi amesisitiza kuwa serikali ya awamu ya 8 itahakikisha mali za umma zinatumika kwa maslahi ya umma na si kwa mtu mmoja mmoja. Tupate taarifa zaidi.
Uwajibikaji na kuondoa ufisadi katika mali ya umma. Wapo tutakaowagusa kwa sababu ni ndugu zetu. Wanaofanya haya si watu mbali, ni ndugu zetu. Lakini katika hili mtuunge mkono katika kusimamia kwamba mali za umma zinufaishe wengi, si wachache. Leo tuna matatizo mangapi katika jamii zetu? Kila unapokwenda barabara hazipitiki, wengine maji hawapati, wengine umeme haujafika, wengine mashuleni kwetu kwenye maskuli yetu madawati hakuna, watoto wanakaa chini. Kwenye hospitali zetu dawa hakuna. Tunahitaji wanafanya kazi zaidi kuwaajiri, wako upungufu, hatuwezi kwa sababu uwezo hatuna. Lakini kumbe vile kuna watu fedha za umma wanazifanya zao. Lazima tulisimamie jambo hili. Ombi langu kwenu ni kwamba mtuunge mkono na mtuombee dua kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wapo tutawagusa, hawatofurahia hatua hizi.
Alhaji Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati akitoa salamu zake kwa waumini wa dini ya Kiislamu mara tu baada ya kukamilisha sala ya Ijumaa katika Masjidi Rahman, Kijichi nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Katika salamu zake hizo, Alhaji Dr. Mwinyi amesema kuwa kwa upande wao wakiwa viongozi wa kisiasa tayari wameonyesha nia na njia kwa kuingia katika makubaliano ya kujenga serikali ya umoja wa kitaifa.
Tumeamua sisi viongozi wa kisiasa kuweka tofauti zetu pembeni, tuunganishe watu. Na alhamdulillah tumeunda serikali ya umoja wa kitaifa tukitegemea kwamba na wananchi wataungana, wataacha tofauti zao ili tuwe kitu kimoja. Na tukifanya hivyo tunatekeleza na matakwa ya dini yetu.
Aidha, Alhaji Dr. Mwinyi ameeleza haja ya kuwajibika.
Kwanza kuwajibika. Kila mtu katika eneo lake la kazi. Kama daktari atatibu bila rushwa, kama mwalimu atafundisha wanafunzi bila ya kukaa ofisini wakazungumza tu, kama wafanyakazi wa mamlaka za kodi watakusanya kodi inavyotakiwa bila ya rushwa, serikali itapata kipato cha kuleta maendeleo ya kujenga barabara, ya kuleta maji, ya kuleta umeme na mambo mengine yote katika huduma za jamii ikiwemo afya na elimu.
Mapema, khatibu wa msikiti huo katika hotuba yake ameeleza athari za matumizi mabaya ya mali ya umma.
Qalilu min amwali nasi yurithu nar, kwamba kidogo katika mali za watu zinapelekea mtu kuingia katika moto wa Jahannam. Mali ya umma inahesabika ni miongoni mwa mali ambazo mtu anatakiwa hadhari nazo kuliko hata mali ya mtu mmoja mmoja. Yaani inaweza kuwa dhambi ya kula mali ya mtu kwa dhulma, mtu peke yake, ikawa ni nyepesi kuliko kuchukua mali ya umma.
Wakati huo huo, Rais Dr. Mwinyi amefika nyumbani kwa Mama Fatma Karume Kilimani jijini Zanzibar kwa ajili ya kumjulia hali. Mara tu baada ya kuondoka Kilimani nyumbani kwa Mama Fatma Karume, Alhaj Dr. Mwinyi amefika Kiembe Samaki kumjulia hali Mzee Abdallah Rashid Abdallah. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar imeamua kujiimarisha katika sekta ya biashara na uwekezaji, hivyo mabalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wana jukumu la kutangaza vyema Zanzibar. Tupate taarifa zaidi.
Asante, Mheshimiwa Rais.
Tumekusudia kuongeza uwekezaji, kuifungua nchi kibiashara. Kwa hivyo tungependa mabalozi wote wa Tanzania kokote kule walipo waitangaze vizuri Zanzibar, na kama mlivyofanya, mmekuja kuangalia fursa zilizopo ili zitangazwe. Nadhani hilo ni jambo zuri. Ningeomba watendaji wa wizara waendelee kufanya hivyo.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati alipofanya mazungumzo na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Mkangaligwa Mengo Kabudi Ikulu jijini Zanzibar, ambapo Waziri Kabudi alifuatana na naibu waziri wake William Tate Olenasha na Balozi Brigedia Jenerali Wilbert Ibuge, katibu mkuu wa wizara hiyo. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa mabalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni vyema wakaitangaza Zanzibar katika balozi zao nje ya nchi, sambamba na kuangalia uwezekano wa kuitangaza sekta ya utalii na masoko hasa kwa bidhaa za viungo. Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa wakati mabalozi hao wakifanya kazi hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kujenga uwezo katika kuimarisha uchumi wake, ikiwa ni pamoja na kuimarisha uchumi wa buluu, ikiwemo utalii pamoja na viungo. Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa wakati umefika kwa vijana wa Zanzibar wanaofanya kazi katika ofisi za wizara hiyo kwa upande wa Zanzibar kujengewa uwezo sambamba na kupata ujuzi zaidi kutokana na kubadilishana vituo vya kazi kati ya Dodoma na Zanzibar. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa kwa vile Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ni ya Muungano, ana matumaini makubwa kwamba mashirikiano yatakuwepo kati ya wizara hiyo na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kufikia malengo yaliyokusudiwa. Naye Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Mkangaligwa Mengo Kabudi amempongeza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa ushindi mkubwa aliyoupata kwa kuchaguliwa kwa asilimia 76.6 ya kura zote wakati wa uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi Oktoba 2020.
Na hakika ushindi wako wa asilimia 76.6 unadhihirisha ni jinsi gani wananchi wa Zanzibar wana imani na wewe, wana matarajio na wewe, ili kuweza kutimiza ndoto zao na matarajio yao ya maslahi na matlaba ya watu wa Zanzibar, lakini pia watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amesema Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ipo tayari kusaidia kuyafikia malengo ya kuimarisha uchumi, muungano, umoja na mshikamano na maridhiano kadri itakavyowezekana. Waziri Kabudi akatoa ushauri kwa viongozi wakuu wa Zanzibar kuzielekeza wizara na taasisi za serikali kutenga bajeti maalum katika ofisi hizo kwa ajili ya utekelezaji wa sera ya mambo ya nje na maeneo ya kimkakati. Aidha, Waziri Kabudi ameeleza azma ya wizara yake ya kuzifanyia ukarabati mkubwa wa ofisi za wizara hiyo zilizopo Zanzibar, pamoja na kuwabadilisha maeneo ya kazi wafanyakazi wa wizara hiyo walioko Zanzibar kwenda Dodoma na wale wa Dodoma kufanya kazi Zanzibar kwa azma ya kubadilishana uzoefu. Wakati huo huo, Rais Dr. Mwinyi amekutana na jumuiya ya wakurugenzi watendaji wa makampuni binafsi ya Tanzania, ambapo katika maelezo yake amewaeleza azma ya serikali ya awamu ya 8 ya kuimarisha uchumi kupitia sekta za biashara, uwekezaji na utalii.
Zanzibar has got a lot of opportunities which you will see for yourselves. We as government are going to make very friendly policies and very good incentives for businesses to come and operate in Zanzibar.
Rais Dr. Mwinyi amewaeleza wakuu hao wa kampuni hiyo kwamba serikali tayari imeshawawekea mazingira mazuri wawekezaji pamoja na kuimarisha mamlaka ya ZIPA ili iweze kutoa huduma. Nao wakuu hao wameeleza azma yao ya kuwekeza Zanzibar na kueleza walivyovutiwa na jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
I hope that this leads to many investments, that we really get involved in Zanzibar, and that in future we have a YPO Zanzibar team, a chapter. Yes. That would be fantastic. And the same group that sits in 10 years, they're all Zanzibaris and living in Stone Town and making Stone Town home.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.
Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Seif Sharifu Hamadi amemtaka Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi kuhakikisha mabalozi wa Tanzania waliopo Mashariki ya Kati wanasimamia diplomasia ya kiuchumi kwa kuitangaza Tanzania hasa Zanzibar ili kuisaidia kuinua kiuchumi. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na Waziri Kabudi mara baada ya kumaliza ziara ya kikazi yenye lengo la kujitambulisha na kutengeneza ushirikiano katika sekta mbalimbali zinazokuza uchumi ofisini kwake Migombani, Maalim Seif amesema bado Zanzibar inahitaji ushirikiano mkubwa kutoka katika baadhi ya sekta za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha inafikia malengo yake ya kuweza kusimamia uchumi wa buluu ambao kwa kiasi kikubwa ni mkombozi kwa wananchi.
Maagizo kwamba kila wilaya ya Zanzibar itenge eneo maalum kwa viwanda na baadhi ya wilaya tayari ishafanya hivyo, na inavyofanya ni kwamba ikitengwa eneo hilo, serikali inapeleka kila kitu, inapeleka umeme, inapeleka maji, inapeleka mawasiliano, inapeleka barabara. Sasa hivi kwa Pemba utaona kuna eneo moja la wilaya yote inaitwa Chamanangwe.
Akizungumzia kuhusu taasisi ya utotoaji vifaranga pamoja na mamlaka ya uvuvi wa Bahari Kuu, amesema kuna umuhimu mkubwa kushirikiana katika kuwapatia taaluma pamoja na vifaa watendaji wa taasisi hizo kwa lengo la kukuza ufanisi wa kazi zao. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Kabudi amesema ni wakati wa kuangalia nchi zenye lengo la kuisaidia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kukuza uchumi na kuleta maendeleo nchini. Amesema bado Tanzania inaendelea kukuza uhusiano wake na nchi nyingi duniani na kujikita katika kuangalia nchi zitakazokuwa zinaipa kipaumbele sekta ya biashara na afya.
Nimwarifu Rais wa Zanzibar na Baraza la Mapinduzi kwamba tunatamani sana mchango mkubwa kutoka Zanzibar kwa sababu yako maeneo mahususi katika sera ya mambo ya nje mahususi kwa Zanzibar ambayo tungependa kabisa yazingatiwe ndani ya sera mpya tutakapoipitisha ili tuhakikishe kabisa na mojawapo tayari tumeshaanza kuyafanyia kazi ni yale maeneo yanayohusu mtangamano wa kikanda hasa katika sekta za mkakati kwa Zanzibar kama vile uchumi wa buluu na uvuvi.
Katika ziara hiyo, Waziri Kabudi ameambatana na Naibu Waziri William Olenasha, Katibu Mkuu Agostino Ibuge na baadhi ya watendaji wasaidizi wa wizara hiyo. Nikiripoti, mimi ni Masudi Juma wa ZBC.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amewakumbusha waumini wenye uwezo nchini kuendelea kujenga nyumba za ibada ili kufikia daraja ya ucha Mungu utakaowaletea uongofu katika maisha yao ya sasa na baadaye. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu baada ya kufungua rasmi Masjid Al-Rahma iliyopo Saateni Pinda Mgongo, uzinduzi ulioambatana na ibada ya sala ya Ijumaa, Mheshimiwa Hemed Suleiman amesema katika kutekeleza ibada ni lazima kuwepo kwa imani iliyokamilika hata kwa ujenzi wa jengo dogo.
Basi tuliendeleze hili jambo pahala popote pale kwa kutegemea fadhila za Mwenyezi Mungu.
Aliwapongeza waumini na watu mbalimbali waliojitolea kuimarisha nyumba hiyo ya ibada na kusema kwamba itapendeza pale uongozi wa msikiti huo utakapokuwa sababu ya kuwaunganisha waumini wanaopata huduma za manunuzi na bidhaa sokoni hapo. Aliwaomba wafanyabiashara kuendelea kutumia utaratibu uliowekwa na serikali wa kulipa kodi ili zile changamoto zinazowazunguka wananchi katika maeneo yao zipatiwe ufumbuzi kutokana na makusanyo ya kodi hizo ambazo hazitakuwa na mjadala.
Kwa hiyo nakuombeni sana tujitahidi wafanyabiashara, hata kama unatakiwa ulipe shilingi 5,000, kalipe hiyo 5,000. Uislamu siku zote unakuwa moja katika sifa ya Muislamu atakuwa awe mkweli na mwaminifu. Ukimwona mwizi, maana yake huyo si mkweli wala si mwaminifu.
Aliwahakikishia waumini na wafanyabiashara hao wa soko la Saateni na masoko mengine nchini kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tayari imeshajipanga katika kuwajengea mazingira bora wafanyabiashara wake wote. Akisoma risala ya waumini wa msikiti huo wa Ar-Rahma wa Saateni Pinda Mgongo, mmoja wa kiongozi wao Ustadhi Hamisi Hamadi Hamisi alisema wazo la kuuhuisha msikiti huo awali uliojengwa kwa makuti limekuja kutokana na waumini wa eneo hilo kupata changamoto wakati wanapotaka kutekeleza ibada ya sala.
Ustadh Khamisi amesema inatia moyo kuona kwamba waumini wenyewe licha ya kutoa michango yao ya hiari, lakini pia baadhi yao wamejitolea kufanya huduma stahiki za msikiti huo bila ya malipo kama inavyokuwa kwa misikiti mingine hapa nchini. Mapema asubuhi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah ameuagiza uongozi wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji na Mifugo Zanzibar kuhakikisha kwamba mashine inayotumika katika uzalishaji wa mbegu bora za ng'ombe wa kisasa wa maziwa inarejea katika uhalisia wake ndani ya kipindi kifupi.
Wizara, kama vipaumbele vyako halimo hili, Mheshimiwa Waziri, katafute namna tupate euro 5,000 limalizike hili, na mimi nataka nije nione hii mashine inazalisha lita 10 kwa saa moja, ili sisi tuwe na uwezo mkubwa sasa wa kuwashawishi wafugaji huko waweze kufanya kazi yao vizuri. Wale tunapaswa sisi tuwape moyo, sio sisi tuwavunje moyo. Kwa hali hii sisi tumewavunja moyo wafugaji.
Alitoa agizo hilo alipofanya ziara ghafla katika kituo cha kuzalisha mbegu bora za ng'ombe wa maziwa kilichopo Mtoa Maruhubi na kusikitishwa na hali halisi ya mazingira isiyoridhisha ya kituo hicho. Alisema kituo cha uzalishaji wa mbegu bora za ng'ombe wa kisasa wa maziwa ni eneo muhimu katika kukuza uchumi wa taifa unaokwenda sambamba na ongezeko kubwa la upatikanaji wa ajira kwa wananchi waliojihusisha moja kwa moja na masuala ya ufugaji. Akitoa maelezo, mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya mifugo Zanzibar Bibi Asha Zahrani Mohamed alisema mashine hiyo ya uzalishaji wa mbegu bora za ng'ombe wa kisasa wa maziwa imefanyiwa matengenezo baada ya kupata hitilafu mapema Januari mwaka 2020 na kubainika uwepo wa uchakavu wa kifaa kinachozalisha hewa ya nitrogen. Bibi Asha alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba uongozi wa kituo hicho ulichukua hatua ya kuiarifu wizara iliyoambatana na barua ya maombi ya ununuzi wa kifaa hicho ili uzalishaji urejee kama kawaida. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Serikali ya Saudi Arabia imesema imejipanga kuangalia namna bora ya kuwasaidia Waislamu kutekeleza ibada ya hija kwa mwaka huu. Tujiunge na mwandishi wetu.
Balozi wa Saudia nchini Tanzania, Mohammed bin Mansur Al-Malik, ameeleza hilo wakati wa mazungumzo yake na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman, yaliyofanyika katika ofisi ya uratibu wa shughuli za SMZ jijini Dar es Salaam. Balozi Al-Malik amesema serikali ya nchi yake haiwezi kuruhusu baadhi ya Waislamu na kuacha wengine, hivyo ni lazima kutafuta njia sahihi zitakazowawezesha wale wote watakaohitaji kutekeleza nguzo hiyo ya Kiislamu kufanya hivyo. Amemkumbusha Mheshimiwa Haruna kutumia fursa za masomo zinazotolewa na Saudi Arabia kwa Tanzania na kutoa pongezi kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa ushindi alioupata katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwishoni mwa mwaka jana na kwa hatua ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa.
I believe that Shaban, Ramadan, we will have more information about this one. Of course, if we have any information, we will send direct to your office in Zanzibar. You know, the situation with Corona, it's really hard for everybody.
Disturbing everyone.
Yeah, and even last year we expecting to have also some VIPs also. They didn't, even VIPs, they didn't allow because of the situation. It was really very bad.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman amemwahidi Balozi Al-Maliki kuwa watatumia fursa za ufadhili wa masomo zinazotolewa na Saudia kuwapatia taaluma vijana wa Zanzibar katika ngazi zote.
Tunataka kuwa na vijana wengi wenye taaluma kubwa katika maeneo mbalimbali. Tumeanzisha vyuo vikuu sasa hivi vingi tu Zanzibar. Kuna cha serikali na private vile vile kipo. Lakini pia kuna skuli zetu za sekondari zinahitajia walimu wenye sifa kubwa hasa kwenye masomo ya sayansi na maeneo kama hayo. Lakini pia tuna maeneo kama haya yetu ya sheria, kuimarisha sekta hizi za kisheria nyinginezo. Lakini pia katika kuimarisha dini ya Kiislamu na kupata wanachuoni kama ilivyokuwa zamani. Na Saudi Arabia imekuwa mwalimu mzuri sana. Vijana wetu wengi wa Zanzibar wamesoma Saudi Arabia. Kwa hivyo ni fursa maalum nzuri ya kuweza kutumia fursa hii na nafasi hii kuzipata scholarship hizo. Itachukuliwa hatua.
Waislamu duniani kote walishindwa kutekeleza ibada ya hija kwa mwaka uliopita kufuatia kuibuka kwa janga la korona ambalo mpaka sasa bado linaendelea. Amina Juma, ZBC.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia idara ya takwimu imeendelea na zoezi la utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi kwa kaya maskini kisiwani Pemba, ikiwa ni mpango wa kuibua changamoto ya mapato na matumizi ya kaya hizo. Tujiunge na mwandishi wetu.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari walipoyatembelea maeneo yanayoendelea na utafiti huo huko Mzambarauni na Jadida wilaya Wete na Wingwi wilaya Micheweni, mkuu wa idara ya utafiti wa kijamii Zanzibar Khadija Khamis amesema utafiti huo unafanywa katika maeneo 67 ambapo 33 ni mkoa wa Kusini na 34 kwa mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo jumla ya kaya 1603 zitahojiwa. Amesema utafiti huo una lengo la kupata takwimu halisi za ajira kwa makundi matatu: walio na ajira, wasiokuwa na ajira na waliokuwa hawana uwezo wa kufanya kazi, ili serikali iweze kupanga mipango ya ajira.
Tukiangalia takwimu za kazi katika watu wote tunawagawa katika makundi matatu. Kuna makundi ya wale watu ambao wana ajira, kuna na kundi ambalo watu hawana ajira, na kuna kundi ambalo ni hawawezi kufanya kazi, maanake wako nje ya nguvu kazi. Lakini kiashiria kikubwa tunachokipata katika utafiti huu, tunaangalia wale watu ambao hawana ajira.
Kwa upande wa wadadisi wa utafiti huo, Ali Mshamata Saidi na Naima Omar Hamran wamesema zoezi hilo linaendelea vizuri na hakuna changamoto yoyote wakati wakiendelea na zoezi hilo.
Hakuna usumbufu wote kwa kaya ambazo na hoji na watu wana mwamko mkubwa yani, na hamu hasa yani ya kutaka kufanya mahojiano haya.
Kijamii tuko vizuri kwa sasa, tukishirikiana pamoja na naibu wa sheha na jamii, kwa kusema kweli wamelipokea vizuri.
Nao masheha wa shehia za Mtemani na Mzambarauni, Mrisho Juma Mtwana na Bakari Saidi Juma, wamesema wananchi wamelipokea vizuri zoezi hilo.
Ujio wenu katika utafiti huu huwa wanaufurahia sana, kwa sababu faida ya kutembelewa katika ujio kama huo au miradi mingi sana inayokuja katika shehia hii huwa wanafaidika.
Wamelipokea vyema kabisa kuona kwamba ni mpango mzima wa serikali juu ya kujua wananchi wake juu ya kipato ndani ya kaya yake, ili serikali ijue jinsi gani, changamoto gani ambazo wananchi wake zinawakabili.
Utafiti huu ni wa mwaka mmoja ambao umeanza mwezi wa 7 mwaka 2020 na unatarajiwa kukamilika mwezi wa 6 mwaka 2021. Nikiripoti Itada Abdallah, ZBC.
Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu, Baraza la Wawakilishi imesema imetekeleza jumla ya miradi minne ya maendeleo kwa kipindi cha Julai hadi Disemba 2020. Mwandishi wetu anaripoti.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa kazi za ofisi hiyo kwa nusu mwaka mbele ya kamati ya kusimamia viongozi wakuu wa serikali ya Baraza la Wawakilishi katika kikao cha majumuisho, waziri wa wizara hiyo Dr. Khalid Salum Mohamed amesema miongoni mwa miradi hiyo ni pamoja na mradi wa kujenga uwezo wa kukabiliana na maafa kwa jamii.
Mradi wa tatu ni mradi wa ujenzi wa vijiji vya wananchi walioathiriwa na mvua za masika za mwaka 2017. Wa nne ni mradi wa maendeleo ya TASAF. Moja imefanya na kusimamia uhakiki wa walengwa wa kaya maskini Unguja na Pemba ili kujiridhisha na kuondoa walengwa hewa na wasio na sifa.
Wakitoa michango yao wanakamati hiyo chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Hassan Khamis Hafiz wameupongeza usimamizi mzuri wa utekelezaji wa mfuko wa maendeleo ya jamii Tanzania TASAF, huku wakishauri kuhakikisha walengwa wanaokuwemo ndani ya mfuko huo ni sahihi. Kamati hiyo pia imeshauri wizara kuiongezea nguvu zaidi kamisheni ya kukabiliana na maafa ili iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi mkubwa.
Lengo la serikali ni kuwapunguzia umaskini, lakini inawezekana, na nimeshukuru leo kutuambia kwamba awamu ya pili ya kaya maskini imeitengeneza. Inawezekana pia watu wetu wakati mwingine dharau zinakuwepo. Unaweza kwenda kumta mtu unamuuliza, majibu yake yakawa sio ndio. Akishaona kumbe nimeulizwa ili nipate hichi, ndio yeye anaanza kulalamika. Hayo mambo ya kawaida, lakini kujitahidi kaya maskini ziende kweli kwa watu kaya maskini.
Kurasa 11 kuna kwenye kamati ya maafa hapa, kamisheni ya maafa.
Mheshimiwa Chana aligusia swala la kamisheni ya maafa. Kwa kweli hii inahitaji nguvu za ziada, kwa sababu kama alivyosema, zinaponyesha mvua si mjini tu, hata sisi vijijini inatukumba.
Iangalieni sana wilaya ya Magharibi A. Miundombinu yake iko chini sana, na kila mvua za masika tunapata maafa karibu majimbo yote ya Magharibi A.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.
Benki ya Dunia imeridhia ombi la kuisaidia Zanzibar katika miradi ya kijamii ikiwemo kuwajengea uwezo wataalamu wa sekta ya uzalishaji mali pamoja na mwelekeo wa uchumi wa bluu. Mwandishi wetu anaripoti.
Kauli ya Benki ya Dunia imekuja kufuatia mazungumzo baina ya Waziri wa Nchi Afisi ya Rais Fedha na Mipango Zanzibar Mheshimiwa Jamali Kassim Ali na Mkurugenzi Mkazi wa Benki ya Dunia hapa nchini Dr. Marwa Warwick. Mazungumzo yaliyofanyika katika ofisi za SMZ Dar es Salaam. Mambo yaliyojadiliwa ni pamoja na miradi ambayo Benki ya Dunia imekuwa ikisaidia Zanzibar pamoja na miradi mipya ya uendelezaji wa miji, sekta ya umeme, sekta ya uvuvi na elimu, na kuangalia namna bora ya kutekeleza miradi mipya ya kipindi cha muda mfupi na mkakati wa kuelekea mabadiliko makubwa ya kimfumo na kiuchumi na kuwawezesha watendaji wa sekta za kiuchumi.
Kuna mambo ambayo tutajitahidi kuyasukuma ili itapofika Julai mosi basi miradi yote hii miwili ianze, lakini kwenye yale mambo mapya ambayo sasa tunahitaji kuyafanya, kwa mfano swala la bima ya afya, swala la kujengea uwezo vituo vyetu hivi vya amali na vyuo vyetu katika kuzalisha wataalamu mbalimbali ambao watasaidia kwenye sekta ya uchumi wa bluu. Kwa haya tutayafanya kwa haraka ili tuweze kucope na kalenda zao. Kwa tunaenda kwenye mabadiliko makubwa sana ya kimfumo, ya kiuchumi na kadhalika. Tutahitaji pia wataalamu wengi katika sekta mbalimbali za uchumi, za sheria, za engineering na kadhalika.
Naye mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia Dr. Marwa Warwick amesema Benki ya Dunia itaendelea kuisaidia Zanzibar ili kutoa msukumo wa kufikia malengo ya serikali ya awamu ya 8.
Education, as I said, is actually a large component of the support of the World Bank to Tanzania, both nationally and in Zanzibar. And we have several ongoing and also future planned programs on this.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.
Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amesisitiza kushirikiana na Baraza la Kiswahili la Zanzibar na Baraza la Tanzania Bara ili kuwezesha lugha ya Kiswahili kutoa fursa za ajira kwa jamii. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Uongozi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki huko Migombani, Mheshimiwa Tabia amesema ushirikiano huo utasaidia kubuni mikakati itakayoliwezesha taifa kupata ongezeko la walimu wa kufundisha lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi.
Mheshimiwa Kabudi amekuja na mawazo mbadala, mawazo mapana zaidi ya kuweza kutanua soko la Kiswahili Tanzania, huku ukizingatia kwamba Tanzania Zanzibar na Tanzania Bara ndio chimbuko halisi la Kiswahili. Kwa hivyo mimi pia nitoe wito kwa wananchi mbalimbali na wadau mbalimbali wa Kiswahili kushirikiana kwa pamoja baina ya Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA na Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA kuweza kuona kwa pamoja tunaweza kuwa na muundo gani wa kutengeneza fursa za ajira kupitia lugha ya Kiswahili.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba John Kabudi amesema kuna umuhimu wa kuandaa mikakati itakayowezesha lugha ya Kiswahili kutumika kuwa ni bidhaa na kuleta maendeleo kwa taifa badala ya kubaki kuwa ni lugha ya utambulisho na ukombozi pekee.
Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje imekuwa tunaratibu mahusiano na nchi nyingine ili kukuza matumizi ya Kiswahili, lakini pia Kiswahili kufundishwa katika nchi hizo. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana kuja kukutana na wadau muhimu kwa upande wa Zanzibar kuhusu maendeleo ya Kiswahili ili tunapozihamasisha balozi zetu kokote ziliko kuhusu kukuza Kiswahili, basi tuwe na picha nzima ya Jamhuri ya Muungano katika kukuza Kiswahili.
Mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Zanzibar Dr. Mohamed Seif Khatib amesema jamii ina matumaini makubwa ya kupata fursa za ajira kupitia lugha ya Kiswahili, hivyo ni vyema taasisi husika kushirikiana ili kuweza kulifikia lengo hilo. Jamila Thabit, ZBC.
Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Leila Mohamed Musa amesema uingiaji wa wageni katika maeneo ya kihistoria ya Zanzibar haiaridhishi kutokana na maeneo mengi ya kihistoria bado hayajatangazwa rasmi kwa kivutio cha wageni. Tujiunge na mwandishi wetu.
Ameeleza hayo wakati alipofanya ziara ya kutembelea majengo ya kihistoria katika skuli ya Tumekuja na Hamamni Bath. Amesema Zanzibar ni nchi ambayo ina historia kubwa na ni kivutio cha wageni kutoka nchi za nje, lakini maeneo mengi yameonekana kutoendelezwa na mengine kutumiwa kwa mambo mengine. Amesema fedha zinazoingia katika majengo ya kihistoria ni kidogo sana ukilinganisha na wageni wanaoingia nchini, hivyo jitihada zaidi zinahitajika katika kuitangaza historia ya Zanzibar kupitia majengo ya kihistoria.
Kwa hiyo bado uingiaji wa wageni katika vituo vyetu vya historia ni mdogo na kwa kweli hauridhishi. Kwa lazima kama idara ya makumbusho ichukue jitihada maalum kuhakikisha kuwa wageni wanakuja na inaingiza kipato. Hicho ni cha kwanza, ni ujio wa wageni, lakini pia ni juu ya bei. Pale wanasema mgeni anapoenda ni $2. Kwa kweli ukiangalia taarifa ambazo zipo pale, historical information ambayo wanatoa na kutembezwa kwenye kile eneo, $2 ni pesa ndogo sana, na nimewataka pia hilo waje na waraka kwa ajili ya kufanyia kazi ili tuhakikishe kwa kipato cha pale basi kinaongezeka angalau iwe $10 kwa taarifa ambazo ziko pale, angalau iwe inaingiza serikali, kwa sababu mgeni kama anatoka Nungwi mpaka pale Stone Town kwa 60,000, halafu anakuja pale unamwambia atoe 4,000, yani unakuta haiendani.
Mkuu wa kitengo cha idara ya mambo ya kale Abdallah Hamis Ali amesema Mji Mkongwe ni eneo ambalo lina historia na utajiri mkubwa, endapo litashughulikiwa ipasavyo itaweza kuongeza kipato cha nchi na mtu mmoja mmoja.
Kwa kweli utajiri tulionao Zanzibar wa historia kwa tumeutumia nafikiri kwa 2%. Nasema mbili, hata tano haijafika. Tuna 98% ya mambo ya kihistoria ambayo kwa tunataka tu bado hatujaelezea. Unapotaja neno Zanzibar lenyewe basi ni historia. Kwa hiyo ni kwamba dunia nzima unapotaja neno Zanzibar ni kwamba watu wanajua unazungumza kuhusu nini. Kwa hiyo Zanzibar yenyewe ni kwamba imebeba historia kubwa, na imebeba historia ya mataifa mbalimbali.
Nikiripoti mimi ni Zuhra Mgeni wa ZBC.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amewaagiza viongozi wa wilaya ya Kaskazini B kuwachukulia hatua wale wote waliohusika katika ubadhirifu wa fedha za umma. Tupate taarifa zaidi.
Agizo hilo amelitoa huko katika ofisi za Baraza la Mji Mahonda Kaskazini B alipofanya ziara baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa watumishi wa mkataba wanaokosa stahiki zao na kutoingiziwa mafao yao katika mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF.
Ndio.
Sasa kwa nini hoja yangu ninayoizungumza hapa, kwa nini mtu ameajiriwa 2013 kipindi chote hicho hakuingiziwa chochote, 14 hamna kitu, 15 ameanza kukatwa, na kukata wenyewe 15 amekatwa miezi Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba. Akaja mwezi mwaka 2016, bahati nzuri ameingiziwa miezi yote. Amekuja 2017 ameingiziwa miezi yote. Amekuja mwaka 2018 kaingiziwa miezi yote. 19 alipofika Julai kasita. 2020 ana zero. Fedha hiyo iko wapi?
Mkuu wa wilaya Kaskazini B Abudu Hassan Mwinyi ameahidi kuwachukulia hatua wale wote waliohusika na ubadhirifu huo. Aidha, amemtaka mkurugenzi Baraza la Mji Kaskazini B Makame Mwadini Silima kuacha muhali kwa wafanyakazi wasiotimiza wajibu wao na kufuatilia taarifa zote katika taasisi yake.
Nilikwambieni swala la kuhusu makato ya hawa wafanyakazi wa mkataba, maana wale wafanyakazi wengine michango wanapelekewa kama kawaida, wale wafanyakazi wa kudumu, lakini ni wale wafanyakazi wa mkataba.
Beatrice George, ZBC.
Waandishi wa habari wanawake Wizara Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kimeanza kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari juu ya mradi wa viungo utakaowanufaisha wakulima 21,000 kwa Unguja na Pemba. Tujiunge na mwandishi wetu.
Mkuu wa mawasiliano TAMWA Safia Ngalapi Amefahamisha kuwa lengo ni kuwajengea uwezo waandishi wa habari kuelewa vyema mradi huo na utekelezaji wake ili waweze kuwaelimisha wakulima kupitia taasisi zao.
Katika mradi huu ambao unatekelezwa na hao wa hizo taasisi tatu, lengo lake kubwa ni kushughulikia masuala ya kuhakikisha kwamba masuala ya kilimo yanapata, yani unashughulikia masuala ya kilimo kwa ujumla, lakini hasa kilimo cha mboga mboga, matunda na viungo. Ndio maana jina zima la mradi unaitwa mradi wa viungo kwa sababu hivyo vitu vitatu. Na unaposema viungo tunakusudia hizo spices za aina zote, tangawizi, mdalasini zote, lakini pia katika mboga mboga, mboga mboga zote, yani green vegetables zote, lakini pia hata masuala ya matunda ambayo ni mapapai, maparachichi na matunda yote ambayo yanapatikana hapa Zanzibar.
Amesema mradi huo wa miaka 4 utakaogharimu euro milioni 5 ulioanza mwaka uliopita una lengo la kuwawezesha wakulima wa viungo kuzalisha zaidi na kuongeza thamani ya bidhaa zao na kukidhi mahitaji ya soko.
Jamii ya Wazanzibari, lakini wale walengwa na wanufaika wa huu mradi wapate taarifa zinazostahiki na kwa wakati sahihi, lakini ikiwa lengo kufahamu mradi, lakini kufahamu masuala ya kilimo, lakini masuala ya kilimo hai yakilenga zaidi katika suala zima la viungo, ambapo ni viungo vyenyewe, lakini mboga mboga na matunda.
TAMWA inaendesha mradi huo chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya AU, utazifikia wilaya 5 za Unguja katika shehia 26. Nikiripoti Haji Hamis, ZBC.
Afisa ufuatiliaji na tathmini kutoka Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia, Watoto, Faiza Mohamed Kadir amesema wizara imeendelea kutoa mafunzo kwa wananchi ili waweze kutambua njia za kujikinga na maradhi ya mlipuko. Tujiunge na mwandishi.
Bi Faiza amesema haya wakati alipokuwa akizungumza katika mkutano wa siku moja uliowashirikisha makundi mbalimbali wakiwemo watembezi watalii, viongozi wa dini na makundi ya wanawake katika ukumbi wa uwanja wa Gombani Chake Chake. Amesema kwa vile maradhi ya mlipuko hutokezea katika muda wowote, hivyo ni vyema jamii ikapata uelewa juu ya kujikinga ili kuepuka athari zinazotokana na maradhi hayo pamoja na kuipunguzia hasara serikali.
Kwa sababu maradhi ya kuambukiza yako mengi na mengine yanakuja mapya, kwa sababu hii maingiliano na watu mbalimbali, kwa ni rahisi maradhi kupatikana kutoka nchi nyingine kuingia, lakini milipuko ipo siku zote. Kwa hivyo tunatakiwa tuifahamu na je, vipi tukijikinga ili tuepukane na hizi athari zake za baadaye, kwa sababu tumeangalia ilikuja COVID, mambo mengi yaliathirika, uchumi, elimu, mambo ya kijamii.
Naye meneja wa Red Cross Bi Rose Wambura amewataka wananchi kuendelea kushirikiana na serikali katika kuchukua tahadhari ya kujikinga na maradhi ya mlipuko kwa maslahi yao.
Lazima tujiandae kukabiliana na watu wawe na taarifa sahihi na wachukue tahadhari. Zile hela ambazo zingeenda kwenye matibabu basi zitasomesha watoto wetu. Alhamdulillah, kesho na kesho kutwa tutapata wataalamu zaidi ambao wataendelea kutusaidia.
Mapema akizungumza katika mkutano huo, mratibu wa kitengo cha elimu ya afya ndugu Abedi Aliali amesema lengo la mafunzo hayo ni kuishajihisha jamii katika kuchukua tahadhari ya kujikinga na kukabiliana na maradhi ya mlipuko ili jamii ibaki salama na kupata maendeleo. Mafunzo haya ya siku moja yaliyofanyika katika wilaya zote za Pemba yameandaliwa na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Jinsia na Watoto kwa kushirikiana na Red Cross. Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.
Elimu ndogo juu ya uhifadhi wa taka kwa wananchi na uhaba wa vitendea kazi ni miongoni mwa matatizo yanayorudisha nyuma juhudi za ukusanyaji wa taka majumbani na maeneo mengine ya miji. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza na ZBC, wanakikundi wa ukusanyaji wa taka majumbani huko Tomondo wamefahamisha kuwa matatizo hayo yamekuwa yakirejesha nyuma juhudi zao za kudhibiti kuzagaa kwa taka ovyo pamoja na kuhofia kuathirika kwa afya zao.
Wananchi nawaambia wasitutilie mapempasi wala wasitilie michanga, wasitilie maji, wasitilie vinyesi. Sisi ni binadamu na sisi tunachukua taka tuone imani.
Tunachukua taka, wengine hawalipi pesa, hawalipi. Tukaendelea kuwadai kesho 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 kesho, tunakuja kesho tena kesho kutwa, mpaka sisi tunachoka.
Wananchi wa Tomondo wamewaomba wananchi wenzao kushirikiana na vikundi hivyo pamoja na manispaa ili kuweka mji katika hali ya usafi na kuepusha maradhi ya mlipuko.
Kazi ya kuzoa taka ni sasa na kazi ya mtu aliyoko kwenye ofisini, labda anarajisi watu na maisha yao. Na taka ni vile vile ni kazi, kwa Sababu watu wanafanya kwa kupata pesa na vile vile wanatuokoa maisha yetu. Kwa hivyo mimi ningewaambia wananchi waache ule ukiritimba na umangimeza, wawajali wenzao kama wao ni moja kati ya watu wanaookoa maisha yao, maana ni kama ni madaktari wa kwanza. Sababu ukikaa na taka ndani zinaweza zikaoza zikaleta vidudu ukapata maradhi, lakini usiangalie kwamba ni taka ukajihisi wewe umeumwa tu, kumbe na zile taka zinakusababisha hivyo.
Naye mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi B, Ali Abdallah Natepe, amesema wanatarajia kubinafsisha masuala ya usafi katika wilaya hiyo ili kumudu gharama za usafi.
Na tunaendelea na utaratibu wa kuona tunaipata kampuni ambayo itakuwa na uwezo sasa wa kuweza kuzikusanya taka na kuzipeleka katika maeneo ambayo yanahusika, kwa sababu lazima tukiri taka ni harama, na harama hizi zinahitaji uwezo. Sio kila mtu ambaye anaweza akafanya. Okay, unaweza kuwa na utashi, unaweza kuwa unatamani na nini, lakini taka ambazo zinahitaji uwezo. Kwa hiyo kama vikundi watakuwa na sehemu yao ya kuplay, yani ya kufanya kazi, lakini hiyo kampuni itakuwa na sehemu yake ya kufanya kazi katika kuboresha hizo huduma za usafi.
Nikiripoti Fatma Fum, ZBC.
Tumekamilisha habari za kitaifa, tukirejea habari kimataifa.
Hilo halina shaka, kwa sababu ndugu zetu, jamaa zetu, watoto wetu wako katika taasisi mbalimbali, lakini tukubaliane na moja tu kwamba tutahakikisha haki inatendeka, hatutomwonea mtu yoyote.
Ni.